Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekuja kumshukuru Mungu kwa sababu ya maisha yangu. Zaidi nilipokuwa kidato cha tatu na cha nne niliugua, na katika kipindi hicho nilikuwa nimeshindwa kuhudhuria madarasa mengi na nilikosa masomo yangu mengi, lakini pia mitihani mingi nilikosa. Nilipofika kidato cha nne nilianza kupata yale matibabu na kupata dawa, na matibabu yalienda vizuri na hatimaye namshukuru Mungu nilipona. Lakini katika hilo shule niliyokuwa nasoma ni shule ambayo inafaulugi sana, na mwalimu mkuu kwa jinsi alivyokuwa anaona, aliona kwamba siwezi nikafaulu kama wengine kwa sababu nilikuwa nimekosa madarasa mengi. Aliniita a failure, ndio. Lakini kwa wema wa Mungu na kwa mkono wa Mungu ulivyokuwa mkuu, niliweza kupata nafasi kufanya mitihani yangu ya kidato cha nne, na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ufaulu mkubwa ambao nilipata. Niliweza kulingana na watu wote katika kupata nearly flat A's, lakini haikuwa kwa uwezo wangu. Nimekuja kumshukuru Mungu zaidi kwa ajili ya maombi ya mchungaji na maombi ya ushirika wote na kwa wema wa Mungu ambao umekuwa ukinionekania katika maisha yangu. Asante.
Unaweza kusema uliugua nini? Dakika moja aseme aliugua nini? Karibu.
Nilikuwa na uvimbe kwenye shingo, na baada ya diagnosis nilipatikana kwamba ninaugua cancer, lakini kansa hiyo, huyo daktari ambaye alitangaza kwamba nilikuwa naumwa ndiye daktari yule yule aliyetangaza kwamba nimepona kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ushuhuda huu.
Amen. Bwana asifiwe. Kuna mangapi ulishatangaziwa mwilini mwako, maishani mwako, mambo ya kutisha? Niombe baba uje mchukue Abigail. Baba huyu alipopata shida ya mwanae, naye nguvu ya maombi iliongezeka. Sasa ni muombaji, hujapata kuona. Amen, amen, amen. Mama naye ni muombaji, najua leo hayupo. Amen. Kuna situations ambazo zinapokuja Mungu anakuwa amekusudia atupeleke hatua fulani. Ukweli kulikuwa na kukata tamaa, lakini Mungu wa mbinguni, baba na mama aliwawezesha. Tuliomba huko nyumbani, hapa ofisini, kwa simu, na Mungu ametenda. Walienda mara mbili huko India, na tunashukuru Mungu leo ambaye aliitwa failure alitoka na 1.7. Bwana asifiwe. Nimesikia shuhuda za wengi, nimeona mabinti na vijana wako hapa wana 1.7 kwa matendo yake makuu, wengine nimewaona, lakini yule aliyekuwa amekatiwa tamaa, kuna kitu gani nyumbani kwako umekikatia tamaa? Ofisini kwako, maishani mwako? Simama tuombe kwa dakika 2-3. Unapomshukuru Mungu, liko jambo ambalo inawezekana wewe unasema litaenda kuishia Muhimbili au India au popote, lakini yuko Mungu kwenye familia yako, kwenye mwili wako, kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako. Hebu liamini jina hili lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Nyanyua mikono yako juu, funika macho, hata wewe unayefuatilia kwa mtandao, Roho Mtakatifu yuko hapo, atakuhudumia. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunaliinua jina lako mchana wa leo. Tunakuja mbele zako kwa ushuhuda wa Abigail ambaye Mungu umemtendea maishani mwake.
Wewe ni peke yako e Bwana. Asante kwa ajili ya ushuhuda ya mtoto Abigaili. Baba, katika jina la Yesu, wewe utaitwa Mungu na hakuna Mungu kama wewe.
Imani zetu e Bwana umezinyanyua. Nasi Mungu, neno lako linasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu siyoyajua.
Umemwezesha mtoto Abigaili e Bwana, ambaye watu wengi hata daktari wake alisema na shida, lakini Mungu ukatenda muujiza, Mungu ukampa uponyaji, Mungu ukamtendea muujiza.
Ninaomba kwa ajili ya baba huyu, ninaomba kwa ajili ya mama huyu, ninaomba kwa ajili ya ndoa hii, ninaomba kwa ajili ya biashara hii, ninaomba kwa ajili ya tumbo hili linalokuamini juu ya mtoto, ninaomba juu ya viuno hivi vinavyokuamini juu ya mtoto, ninaomba kwa ajili ya familia hii inayopitia vita mbalimbali.
Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa na utukufu, Pokea neema Bwana, unastahili peke yako. Ninaomba kwa ajili ya familia yetu na watu wote wa kanisa hili. Asante kwa kila mmoja e Bwana Mungu uliye mtakatifu, ninakushukuru na kulinua jina lako.
O Mungu, sikia katika jina la Yesu.
Familia nyingi zinapita, lakini Bwana Yesu unaweza.
Ninaomba juu ya familia hii ambayo baba, mama amekamatwa na ulevi, amekamatwa na addictions, amekamatwa na uzinzi, amekamatwa na magonjwa.
Hata mtoto Jose namweka mikononi mwako kwa maombi kwenye madhabahu hii. Endelea kumtendea muujiza pale alipo, endelea kumtendea wema e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunakuita Bwana mchana wa leo, mtendee.
Hakuna mwingine tunategemea, hakuna majibu kwingine, hakuna anayeweza, hakuna aponya, hakuna auisha, hakuna aletaye isipokuwa Bwana Yesu peke yako unaweza Bwana, katika jina la Yesu.
Shuka juu ya familia hii, shuka juu ya biashara hii, shuka juu ya masomo haya kwa jina la Yesu. Kila roho zilizovamia, roho zilizovamia baba huyu na mama huyu, roho za kuzimu katika jina la Yesu, spiritual husband, spiritual wife, kwa jina la Yesu ninanena damu ya Yesu imtembelee, itembelee familia hii, itembelee ofisi hii.
Ninawakabidhi waliokata tamaa mikononi mwako, waliokata tamaa na watoto, waliokata tamaa na ndoa, waliokata tamaa na biashara, waliokata tamaa na kuumwa, waliokata tamaa na kazi, waliokata tamaa na uongozi, katika jina la Yesu Kristo. Tenda muujiza e Bwana, onekanie Kristo ulio hai kwa zamu katibu, kwa zamu tenda muujiza, kwa zamu tenda muujiza.
Ninatamka damu ya Yesu ikuweke huru, ikufungue roho za magonjwa, roho za ukaidi kwa watoto ambao hawajaokoka.
Asante Baba, katika jina la Yesu. Mungu uliye mtakatifu na mwenye uweza, ninakwenda kinyume na kila aina ya stress.
Mungu kutana nao.
Tenda muujiza Kristo ulio hai.
Ninaita damu yako ikanene mema katika jina la Yesu.
Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, tenda muujiza mfalme wa amani, tenda baraka Kristo ulio hai.
Roho ya kansa sikia, roho ya kansa sikia, roho ya kisukari sikia, roho ya ukimwi sikia.
In the name of Jesus, I command every depression. In the name of Jesus, Father, just receive the healing from above.
Tunakujia kwa mamlaka ya jina la Yesu.
In the name of Jesus. Asante kwa kuwa Mungu wetu umesikia.
Wewe ni roho, unasikia maneno haya na sauti hii, ninakuamuru kwa jina la Yesu.
Ninalinua jina lako na kuinua jina lako. Asante kwa kuwa Mungu wetu unaweza. Pokea sifa na utukufu Bwana Yesu. Tenda
Weza na nguvu ya kimungu upite kwa familia hii, upite kwenye ofisi hii, upite kwenye shirika hili, upite kwenye madhabahu ile, ipite kwenye maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu.
Asante kwa kuwa Mungu wetu umesikia. Asante kwa kuwa utakwenda kutendea kwa zamu. Ninaliinua jina lako na kukutukuza Yehova. Asante Bwana Yesu kwa kuwa Mungu wetu unaweza. Ninaliinua jina lako na kukutukuza Baba, katika jina la Yesu.
Analia usiku na mchana kwa ajili ya mwenzi wake, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya mahitaji aliyo nayo.
Ninaliinua jina lako Baba, katika jina lako.
Bwana Yesu, tunakuita ukamsikie, ukamtendee, ukamwinue, ukafanye jambo jipya katika maisha yake.
Baba, katika jina la Yesu. Asante. Asante Yesu. Asante Yesu.
Na wewe roho wa uchawi, ushirikina, mapepo na majini, ninaamuru yaachie maisha ya baba huyu, yaachie maisha ya mama huyu, yaachie kwenye ofisi yake, yaachie safarini kwake, kwa jina la Yesu. Moto ulao upite juu ya maisha yako, uwe ni mwaka wa kufunguliwa, mwaka wa kuteka, mwaka wa kumiliki na mwaka wa kustawi katika jina la Yesu. Bwana akusaidie, Bwana akutendee, Bwana akuinue hata katika roho ya utoaji. Bwana akuinue kwa namna ya kipekee. Baba, asante kwa sababu unalitazama neno lako na kulitimiza. Naomba ufanye kwa mtoto wako huyu. Tunalibariki jina lako kwa sababu wewe ni Mungu usikiae. Na sasa tunamfunika Abigail mikononi mwako. Mungu uliyemficha na kumwokoa na mikono ya adui kumdhalilisha, Mungu umefanya mambo haya ili dunia ijue uko Mungu wezae. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Wako waliowaza juu ya kaburi lake, lakini leo yuko msomi hapa aliyesimama katika madhabahu hii, tunamweka mikononi mwako. Acha Tanzania ikajue, acha dunia ikajue wewe Mungu unatenda kwa utukufu wa jina lako. We bless your holy name. Sante kwa ajili ya baba. Mungu kawe naye, umbariki mama, uwe pamoja naye kwa utukufu wa jina lako. Baba, tunasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Anapotafuta shule kuingia A level, naomba kwamba Mungu kampe shule sahihi na ukajitukuze, ukalitukuze jina lako zaidi na zaidi. Asante hata kwa wote wanaotafuta shule, Bwana Yesu wapeleke mahali sahihi. Baba, twalibariki jina lako. Sante kwa ajili ya Februari hii. Mungu, tunatamani kuendelea kukuona wewe. Tunaingoja Machi kwa ushindi, tunaingoja Machi kwa nguvu na uweza na mamlaka ya jina lako. Mtetee huyu mtu aliye katika madeni, mtetee huyu mtu aliyedhulumiwa, aliyecheleweshewa haki zake. Ninaomba mkono wako ukapite kwa huyu mtu anayehusika mahali popote pale, iwe ni kwenye mashirika, iwe ni serikalini, iwe ni kanisani, kwa jina la Yesu, iwe ni kwenye familia, Baba, ukatende kwa utukufu wa jina lako. Katika individual level ukatende kwa utukufu wa jina lako. Tunakubariki na kukuinua. Sante kwa sababu wewe ni Bwana wa mabwana utendaye kwa utukufu wako. Tunakushukuru kwa kutuburudisha na sakramenti ya meza yako, mfalme wa wafalme. Tunakushukuru kwa yote uliyoyatenda kwa utukufu wa jina lako. Baba, sante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tutulie na tupokee baraka kutoka kwa Mchungaji Matimbwi.
Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnayemtegemea na kumwishia Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana akubarikie na kukulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufariji. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Uitwe heri wewe ukilindwa kwa damu ya Yesu, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.